Karibu tena siku nyingine mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa TV yetu Akaniwa 04 Television. Leo tena tupo katika kanisa fulani na katika kambi katika mkoa huu wa Mwanza. Leo nitakuwa na mhoji nani na ataongelea nini? Karibu nimkaribishe. Karibu.
Okay, asante ndugu mtazamaji.
Kwa jina unaweza ukaniita Lilian Chamrio, lakini ningependa nawe ujitambulishe, unaitwa nani?
Okay, shukrani. Kwa majina ninaitwa David Samuel Kija, ninapatikana Kirumba. Karibu sana unapoendelea kutufuatilia. Huo ndio utambulisho wangu kwa wale ambao mtaendelea kunipata na kuniangalia kupitia hii chaneli ya Akaniwa 40 TV. Kwa hiyo aidha tu ni kwamba unapoendelea kutufuatilia utabarikiwa pia na vitu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Kwa hiyo aidha, karibu sana unapoendelea kupata mahojiano tofauti tofauti hapa. Nikusihi tuendelee kufuatilia chaneli yetu hii. Okay.
Okay. Asante sana kwa utambulisho mfupi lakini ambao umekaa vizuri, upo vizuri, umeeleweka. Labda niulize, hapa Kirumba Mwanza, katika hili kambi, wewe ni mgeni, ni mshiriki katika hili kanisa au ni nani?
Hapana, mimi sio mgeni bali ni mshiriki wa hapa hapa.
Au wewe ni mshiriki wa hapa, kwa maana hiyo hata kambi la mwaka jana yawezekana pia ulikuwepo.
Ndio.
Okay, labda ungetuambia katika kambi hili la mwaka huu, kwanza nini kimekubariki au ni kitu gani unaona kinatofautiana na la mwaka jana, au kwa wengine wanaweza wakasema labda kambi hili limenibariki sana au hivi, wewe unalionaje?
Okay, yani kila ambacho naweza nikasema kwamba utofauti wa kambi la mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu tumeweza kuwa na mbaraka tofauti kabisa. Mwaka huu tumeweza kupata vipindi ambavyo kidogo vina utofauti na makambi ya mwaka jana. Yaani jinsi ambavyo mpangilio wa vipindi vyetu na wahubiri ambao tayari tumewapata kwa kambi letu la mwaka huu kidogo inatupa picha tofauti na mwaka jana. Unaona? Kwa hiyo mchana tunakuwa na mhubiri mwingine, lakini pia jioni tutakuwa na mhubiri mwingine. Kwa hiyo kidogo hata washiriki na watazamaji wanakuwa wanapata variety ya mahubiri kutoka sehemu mbili tofauti.
Watazamaji kwa ujumla wanapata mahubiri tofauti tofauti, radha tofauti tofauti.
Yes. Kwa hiyo yani kupata ladha tofauti. Kwa hiyo hata wenyewe bado wanaendelea kupata hamasa ya kuhudhuria kwenye makambi.
Okay, asante sana. Labda ningeuliza, bila shaka wahudumu watakuwa ni tofauti na wa mwaka jana.
Ndio.
Okay. Na je, vipi kuhusu kwaya?
Kwa upande wa kwaya, kulingana na hali ya mwaka huu, janga la COVID-19 imeweza kufanya hasa tusiweze kuwa na kwaya ngeni.
Ukimaanisha janga la corona.
Yes, mkimaanisha janga la corona. Kwa hiyo kimsingi kambi la mwaka huu tumeweza kuhudumu tuna kwaya za mtaa. Lakini hali kadhalika tumeweza tukialika kwaya ambazo zinapatikana mitaa ya karibu na mtaa wetu wa hapa Kirumba. Yes.
Bila shaka pia kualika kwaya tofauti tofauti katika mtaa, ina maana tunapata pia radha tofauti tofauti za uimbaji.
Kabisa.
Na naamini pia Kirumba wana praise team iliyokamilika. Kwa hiyo nadhani kwenye swala zima la uimbaji haliko vibaya.
Kabisa haliko vibaya.
Basi je, ni ujumbe gani unampatia mtazamaji wa Akaniwa 04 TV pamoja na yoyote atakayekuwa anatusikiliza?
Ndugu mtazamaji ambaye utaendelea kufuatilia katika hii channel ya Akaniwa 04 TV, naweza tu kukushauri uendelee kufuatilia vipindi ambavyo vitatoka hapa mtaa wa Kirumba. Cha kwanza tuna praise team ambayo tunaweza kufanya ibada ya nyimbo kwa namna ambayo Mungu anatakiwa kuabudiwa kupitia uimbaji. Lakini mimi pia nikiwa miongoni mwa wale ambao tunahusika katika hiyo praise team. Lakini pia mimi nikiwa ni mmoja wao ambao nasaidia katika habari nzima ya kucheza mziki. Kwa hiyo aidha unapoendelea kutufuatilia katika hii channel yetu, endelea kubarikiwa sana.
Amina. Asante sana.
Nami pia nasema
Bila shaka unaendelea kubarikiwa.
kabisa na bariki.
Asante sana, nikushukuru mpenzi mtazamaji, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika TV yetu unayoangaliwa Akaniwa 04 Television.